ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tukiwa bado tupo katika hutuba yetu au maudhui yetu yanayosema bid'aul janaizi, bid'a ambazo kwamba zinahusisha maiti, bid'a ambazo kwamba zimezushwa baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na baada ya masahaba ridwanullahi alayhim. Leo insha Allahu taala ningependa tuingie katika upande wa albid'ul janaizi inda dafni almayiti, wakati wa kumzika yule maiti. Haya ni mambo ndugu zangu katika imani, kila Muislamu anatakiwa awe atayazingatia. Kwa sababu gani? Ni mambo ambayo kwamba aliyozushiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mambo ambayo kwamba aliyosingiziwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kulingana na mambo ambayo kwamba aliyozushiwa au kusingiziwa, anasema katika maneno ambayo ni matakatifu, ambayo ni maneno makali, ya kwamba yoyote ambaye atanizushia mimi kwa kukusudia, basi ajiandae kwamba makazi yake ni katika moto wa Jahannam. Ndiyo maana napenda kuyazungumzia maneno haya kwa kina, ili kila Muislamu ayafahamu na ajiweke mbali na mambo kama haya, ili aweze kujiepusha na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiangalia katika bid'a ya kwanza, upande wa kumzika maiti, al-adhanu inda idkhali al-mayyiti fi qabrihi, ni watu kwenda kuadhini Wakati wa kumwingiza yule maiti kwenye kaburi lake. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuyafanya wala masahaba zake hawakuyafanya, bali wamekuja watu wakajifanya wao ndiyo bora kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaamua kuyafanya mambo kama haya. Haya ni mambo yaliyozushwa ambayo hayapo katika dini. Amesema Abdurrahman ibn Hasan rahimahullah, al-adhanu inda al-qabri bid'ah, adhana ambayo kwamba inayoadhiniwa kwenye lile kaburi, hii ni bid'a, huu ni uzushi, munkaratun, ambao kwamba ni uovu ambao haupo katika mapokezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma anzala Allahu biha min sultanin wama fa'alahu ahadun mimman yuqtada bihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuteremsha kulingana na kitabu chake dalili yoyote ambayo inajuzisha na kupasisha kulifanya jambo kama hili, wala hakuna hata mmoja ambaye aliyelifanya katika watu ambao wanatakiwa kuigwa na wanatakiwa kufuatwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake ridwanullahi alayhim. Tukienda katika jambo la pili, inzalul mayyiti fil qabri, kumteremsha maiti kwenye kaburi, min qibali ra'sil qabri, kwa kupitia kichwa cha kaburi. Hivi kaburi lina kichwa kweli? Naam. Lile kaburi ambalo kwamba unaloliona lipo pembe nne. Kaburi lile kuna ule upande wa miguuni ama upande wa kichwani. Wacha katika upande wa mapana, tunaangalia upande wa urefu, katika upande wa kichwani na katika upande wa miguuni. Zile sehemu ndio zinaitwa kichwa cha kaburi. Sasa miongoni mwa bid'a ambazo kwamba zimekwenda kuzushwa leo ni watu kwenda kuweka imani kubwa ya kwamba maiti yule ili awe amezikika kisheria, basi ni lazima ateremshwe kwa kupitia upande wa kichwa cha kaburi. Haya ni masala ambayo kwamba yaliyozushwa. Bali Ibn Hazmi rahimahullah katika Subulu Salam anasema ya kwamba maiti yule utakapomuingiza upande wa kichwa kinachostahiki kuwepo maiti, upande wa miguuni ambao unastahiki kuwepo miguu ya maiti, au upande wa kibla au nyuma ya kibla, jaiz, yote inafaa. Sio watu wawe na kasumba ya kwamba maiti lazima ateremshwe kwa kupitia kichwa cha kaburi kama lile. Tukienda katika upande wa bid'a nambari 3, ja'alu shay'in min turbati al-Husaini alayhi salam, kujalia kitu ama kuweka kitu kutokamana na mchanga ambao kwamba ni wa Hussein, ma'al mayiti, pamoja na yule maiti, inda inzalihi fil qabri, wakati wa kumteremsha kwake kwenye kabri. Kwa sababu gani wanasema hivyo? Liannaha amanun min kulli khawfin, ya kwamba eti utakapowekwa mchanga wa Husaini radhiyallahu anhu katika yule maiti ambaye kwamba anayeteremshwa kwenye lile kaburi, ya kwamba maiti yule atakuwa na amani kutokamana na kila hofu ambayo kwamba anayohofiwa kwayo. Haya ni mambo ya Mashia, hayapo katika Ahli Sunna wal Jamaa. Hawa ndio ambao kwamba kwenye misikiti yao wanapokuwa wanasali lazima kuwe na vijiwe ambavyo kwamba wanaitikadi na vijiwe vile vinatoka katika sehemu ya Karbala, sehemu ambayo kwamba aliyouawa Hussein ambaye ni mtoto wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Haya ni masala ambayo kwamba ni ya bid'a, masala haya hayafai. Vijiwe vile mashia kama wale huwa wanaviweka katika yale mazulia. Mtu anapokuwa anakwenda kusujudu, basi hasujudu sehemu nyingine isipokuwa juu ya kijiwe kile, akiwa na itikadi na imani ya kwamba lile jiwe linatoka sehemu tahara, sehemu ambayo ni safi aliyouawa Hussein.
radhiyallahu anhu. Na haya ni mambo ya bid'a. Swali linakuja mahala hapa, ikiwa kile kijiwe ndiyo kinatoka sehemu safi, sehemu ambayo ni tahara, ndiyo unasujudia kwenye kijiwe kama kile. Haya, na hiyo ardhi ambayo ulioisimamia, ambayo unaitekeleza hiyo ibada, ambayo unaihisi ni najisi, swala yako hiyo itakubalika vipi? Kwa sababu sharti za swala miongoni mwazo watakiwa pale mahala utakapoitekeleza ibada ya sala pawe ni mahala ambapo ni pasafi, ni mahala ambapo pameepukana najisi. Lakini ikiwa mathalani utasema ya kwamba hii ardhi yote ni najisi isipokuwa sehemu aliyouawa Hussein, ukachukua kijiwe ukaweka mahala pale, ukisujudu unasujudu kwa kupitia kijiwe kile, wewe itakuwa ni mwehu, wewe itakuwa akili yako haipo, imepotea. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ya Mashia, eti ili maiti asalimike na adhabu ya kaburi, asalimike na adhabu aliyoiandalia Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao kwamba ni maasi, eti anatakiwa lazima wakati anateremshwa kwenye lile kaburi kuwe na mchanga ambao unatokamana na Hussein. Hii ni bid'a, wapenzi katika imani. Tukienda katika bid'a nambari 4, rashu ma'il wardi ala almayyiti fi qabrihi, kumwagia maji au kunyunyuzia maji ambayo ni maji ya uwaridi kwa yule maiti wakati anatiwa kaburini. Nafikiri kila mmoja analifahamu uwaridi, mau alwardi. Maji haya yanatokamana na ua ambalo kwamba linaitwa waridi. Sasa wanasema hawa mabwana ya kwamba miongoni mwa sunna zao ambazo ni bid'a kisheria hizi, ya kwamba yule maiti wakati anawekwa kwenye lile kaburi anatakiwa anyunyuziwe maji ambayo yanatokamana na uwaridi. Haya masala, wapenzi katika imani, ni bid'a. Hapa kumezaa masala fulani ningependa kuyapiga jicho na kuyachungulia. Wa hal yajuzu an yurasha alqabru bilmai, na je, inafaa lile kaburi kunyunyuziwa maji? Kwa sababu leo tunashuhudia na kuona ya kwamba kila maiti ambaye kwamba anayezikwa, baada ya kuzikwa tu huwa lazima kunyunyuziwe maji juu ya lile kaburi. Sasa tunahitaji kujua kunyunyuzia maji juu ya lile kaburi, je, inafaa kisheria ama haifai kisheria? Naomba uwe makini katika masala haya. Wayustahabu, na imependekezwa, ayurasha alqabru bilmai, kunyunyizwa maji kwenye lile kaburi, lialla yanfisahu rihu turaba, ni kwa sababu upepo usije ukauondoa ule mchanga kwenye kaburi. Kuweni makini, wenzetu kule wanakoishi au masahaba ridwanullahi alaihim kule wanapokuwa wanazikana, ukienda katika sehemu ya Bakii ni sehemu ambazo kwamba za majangwa zile. Lau utachimba lile kaburi baada ya pale, alafu umfukie yule maiti, ule mchanga unakuwa kuna tofauti kubwa sana na mchanga huu wa kwetu ambao tupo nao. Sasa miongoni mwa mambo yaliyopendekezwa ni kunyunyuziwa maji kwenye lile kaburi. Lengo ni nini? Ule mchanga wa kaburi usije ukapeperuka na kuondoka ukaacha lile kaburi kuwa ni wazi. Waliannahu sallallahu alayhi wasallam, na ni kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, faala dhalika, amelifanya jambo hilo, yani la kunyunyuzia maji kwenye kaburi, biqabri binihi Ibrahima, alilifanya jambo hili kwa kaburi la mtoto wake aitwaye Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilifanya jambo kama hilo. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Asna al-Matalibi, kitabu cha kwanza ama mujalledi wa kwanza, ukurasa 329, utayapata maneno hayo. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Kashaful Qinai, mujalledi wa pili, ukurasa 139, utakwenda kuyapata hayo. Warashul mai fil qabri, nisikilizeni vizuri, na kunyunyiza maji au kumwagia maji kwenye lile kaburi. Al aslu fihi, Asli ya jambo hili an yakuna ba'da dafni, huwa inakuwa ni baada ya watu kuzika, mubasharatan, moja kwa moja baada ya kuzika tu, kwamba linatakiwa lile kaburi limwagiwe yale maji. Lakini idha kana hunaka hajatan, lakini itakapokuwa kuna hiyo haja lifi'lihi, ya kufanya jambo kama hilo, walau baada muda, hata kama ni baada ya muda. Mfano tumezika, baada ya kuzika tukahofia huu mchanga unaweza kupeperushwa na upepo, basi wakati kama ule tunanyunyuzia lile kaburi lote maji. Na lau kama vile vile tutakaa kwa kipindi kifupi tukahofia ya kwamba ule mchanga pia vile vile utapeperuka na utakwenda na upepo, tuna uwezo wa kurudi kuja kumwagia tena kwenye lile kaburi maji. Ka an yukhsha ala qabrin, kama itakavyoogopewa kwenye lile kaburi, an yatatayara turabuhu, usije ukapeperuka ule mchanga wake. Fala ba'sa fi hadhihi alhal, hakuna tatizo katika hali hii. An yuada maratan ukhra, watu kuregelea tena kwenda kumwagia maji kwenye lile kaburi. Wa amma bisababi audati ruhi, ama kama ilivyoitikadi kwa baadhi ya watu ya kwamba yanapomwagwa yale maji kwenye lile kaburi eti roho ya maiti inarudi kuwa hai, ala almayiti ya jamaa, au tabridi min aladhabi, au eti yale maji yanapomwagwa kwenye lile kaburi yanakwenda kuzizimisha na kukhafifisha ile adhabu ya kaburi kwa yule maiti. Fahadhihi bid'a ya jamaa, huu ni uzushi. Kuna baadhi ya watu wana itikadi hiyo kwamba eti yale maji yanapomwagwa juu ya lile kaburi, miongoni mwa hikma, eti maji yale moja kwa moja yanakwenda kwenye sikio la maiti, yanaingia tip. Baada ya kuingia tu yule maiti ndo roho yake inarudi, inarudishwa. Wewe uliyaona wapi na ni hadithi ya babu yako gani? Kwanza hebu jiulize, yale maji ambayo kwamba unaoyamwaga pale, ima ni ndoo moja ama mtungi mmoja, yana uwezo gani wa kufika ndani ya kaburi mpaka yamfikie yule maiti? Lakini pili, hebu kaa uzinduke, yule maiti wakati amelazwa pale kuna ubao au wakati mwingine kunawekwa mawe, maji hayo yatapita vipi mpaka yafike kwenye sikio la maiti? Sasa watu wakiwa na kasumba hiyo, hilo jambo ukilifanya ni bid'a, ni uzushi, kwa sababu lengo lake ni umwage yale maji, ule mchanga usipeperuke na upepo. Lakini pia ukiwa na itikadi na imani ya kwamba yale maji unapoyamwaga pale eti yanakwenda kuwa ni chanzo na sababu yule maiti kama anaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, eti yanakwenda kukhafifisha, yanakwenda kuleta baridi kwa yule maiti, ile adhabu kidogo inakuwa inapoa. Ni hadithi gani ndugu yangu uliiona ikisema hayo? Haya ni mambo ambayo ni ya bid'a. Ndio huyu bwana anasema fahadhihi bid'a, jambo hili litakuwa ni bid'a, liannahu laysa gharadhuhu, kwa sababu sio lengo la kumwagiwa maji kwenye lile kaburi. Fagharadhuhu kama kulna, lengo lake ni kama tulivyosema, an yukhsha ala qabrin, kuogopewa juu ya lile kaburi, alla yatatayara turabuhu, usije ukapeperuka ule mchanga wake. Fadiddu dhalika, kinyume na hikma hiyo, min aliftiraat, itakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba uliokwenda kuyazua. Walbid'i, na bid'a, la mahalla laha min alqur'ani wala min sunna, wala halina dalili katika Qur'ani wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la kumwagia maji kaburi jaiz, linafaa, lakini kwa hikma. Hikma yenyewe tutakapohofia ule mchanga ni wa vumbi, baada ya kumzika ndugu yetu tukahofia ule mchanga utapeperuka, labda baada ya kupeperuka lile kaburi litakuwa wazi kwa wale wanyama, watakuwa ni rahisi kuja kumla maiti kama yule. Basi hapa tunaambiwa tumwagie maji lile kaburi, na lau kama tutakuwa tuna haja ya kufanya hivyo kwa mara ya pili, tutajipanga wakati mwingine kwenda kumwagia maji juu ya kaburi, lakini sio kwa lengo ya kwamba maji yale yanafika kwenye sikio la maiti kisha maiti ndo anapata fahamu, au pengine yale maji yanapokwenda kwa yule maiti yanakuwa ni chanzo na sababu anahafifishiwa adhabu. Masala hayo hakuna, wapenzi katika imani.
Tukienda katika bid'a nambari 5, wakati wa kuzika, qiraatu, kusoma, minha khalaqnakum, kutokamana na mchanga huo tumewaumbeni, fil hathwati lula, katika fumba la kwanza la kurusha mchanga. Fumba jamani, Kiswahili fumba maana yake ni huu mchanga wenye kuenea kwenye kiganja. Mchanga ule ukiuchota ukienea kwenye kiganja, Kiswahili unaitwa fumba la mchanga. Sasa kuna baadhi ya watu miongoni mwa bid'a wanazozifanya, kabla watu hawajaanza kumwaga kwa wingi ule mchanga kwenye kaburi, wanatakiwa wale aqrabaul mayit, wale ambao ni watu wa karibu wa maiti, kama family, kama ni ndugu yake, kama ni baba yake, basi anakwenda anachukua fumba la mchanga lile pap. Akishachota ule mchanga anaumwaga ndani ya lile kaburi pale, kisha alafu anasema minnaha khalaqnakum, kutokamana na mchanga huo tumewaumbeni. Kisha alafu anakwenda kurusha mchanga wa pili, wa fiha nu'idukum. Tuelewana vizuri eh? Na kwenye hiyo ardhi tunawarudisheni, yani hii fil hathwati thania, katika fumba la mchanga la pili. Baada ya kwanza minha khalaqnakum, ashatupa. Kisha anachota la pili, wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi hiyo tunawarudisheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, la tatu anasema sasa, na kutokamana na hiyo ardhi, kutokamana na huo mchanga na udongo huo, tutawafufueni, tutawatoeni kwa mara nyingine. Hii inakuwa katika upande wa fil hathwati thalitha, fumba la tatu la mchanga. Haya mambo ya uzushi Sheikh. Kisha eti baada ya hapo ndio wale sasa wa mbali sasa waliokuja kumzika yule maiti ndio wanachukua mashepe, twende sasa. Lakini wale watu wa familia tayari washafanya mambo yao ya bid'a. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hadithi gani mzee? Haya ni masala ambayo ni ya bid'a, na ukichunguza wanayafanya mambo haya baadhi ya watu ambao wanadai wana elimu ya kisheria na kwamba yani ni vipofu, wanapotosha watu wengine Sheikh. Maana leo ukimwona mtu kavaa jikanzu na kilemba kubwa kama tairi la gari anafanya mambo kama yale, na wewe utakuja kufanya mambo kama yale Sheikh, lau kama hautauliza. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Wapenzi katika imani, tukienda katika jambo nambari 5, ja'alul wisadati au nahwiha tahta ra'si almayyit fil qabri. Tupo kwenye bid'a ya kuzika bado. Ja'alul wisadati ni kuweka mto, au nahwiha, au mfano wa mto, tahta ra'si almayyit fil qabri, chini ya kichwa cha maiti kwenye lile kaburi. Unaweza kushangaa, tuelewana vizuri eh? Maiti ashateremshwa pale ndani, ukasikia mtu anaitisha bwana, hebu lete dongo hapo, lete mchanga hapo. Kumbe ule mchanga unapelekwa unatengenezwa kama mfano wa mto kwenye kichwa cha maiti. Twayafanya tuyafanya, na sisi tunaona ni sunna hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam haya mambo ameyafanya nini? Ameyafanya. Na ili hali Mtume sallallahu alayhi wasallam amesingiziwa, kwani Mtume yeye hakumuhurumia yule maiti ya kwamba eti anatakiwa awekewe mto pale. Basi tungeona hadithi ya Mtume inasema, jamani, hawa maiti wakiwa wanawekwa kwenye makaburi yao wekeni mito, tungewapelekea mito hata ya sufi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, wapenzi katika imani, havifai kisheria. Hiyo ilikuwa ni bid'a upande wa wakati ule watu wanapokwenda kumzika yule maiti. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.